Mimi naitwa Beno Anton Kiwale, ni nafanya kazi Wizara ya Kilimo kama mkufunzi mwandamizi. Mwaka 2019 nilienda nchini Japani kwa ajili ya mafunzo ya muda mrefu, yani Masters Degree Program, ambayo inatolewa kwa ufadhili wa serikali ya Japan chini ya programu inayoitwa ABE Initiative, yani African Business Education Initiative. Katika programu hiyo unaenda kusoma au kupata ujuzi wa elimu ya kitaaluma, lakini baada ya kumaliza elimu ya kitaaluma unatakiwa kubaki na kufanya mafunzo kwa vitendo katika makampuni ya Japan ili kupata uzoefu na kutafuta fursa za biashara kuwaunganisha Watanzania na Wajapani. Kwa hiyo baada ya kumaliza masomo yangu ya kitaaluma katika fani ya kilimo, nilienda kufanya kazi kwenye kampuni ya Kijapani inayoitwa Yasuda. Hiyo kampuni inafanya biashara ya kununua magari yaliyotumika na spare zilizotumika. Kwa hiyo wananunua magari, wakishayanunua wanaliangalia gari, wanalifanyia tathmini. Spare zile ambazo au zile vifaa vya gari ambavyo vinaonekana ni vizima vinaweza kuuzwa vinatolewa, na vile mabaki mengine yote yanasagwasagwa, tunaita recycling. Kwa hiyo baada ya hapo nilifanya kazi kwenye ile kampuni kwa miezi 6, na katika ile program unatakiwa wewe ukishafanya kazi kule uiunganishe ile kampuni na soko la Tanzania. Kwa hiyo mimi nikiwa Japan nilikuwa pia nafanya natafuta taarifa kuhusu biashara ya magari yaliyotumika na spare Tanzania. Baada ya hapo nilifanikiwa kuishawishi ile kampuni na kuileta Tanzania. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza baada ya mimi kurudi mwezi Septemba, walitembelea Tanzania, hasa Dar es Salaam. Tulifanya survey yetu kwenye jiji la Dar es Salaam, hususan Ilala. Baada ya hapo mwaka jana mwezi Aprili walikuja tena Tanzania kwa mara ya pili, ambapo tulifanya utafiti katika jiji la Dar es Salaam, tukaenda Mbeya, tukaenda Tunduma na tukaenda Dodoma. Baada ya kumaliza ule utafiti, mmiliki wa kampuni alirudi Japani na akaahidi kwamba atarudi tena Tanzania kwa ajili ya kuwekeza. Na mwaka huu tumefanya vikao kwa njia ya mtandao na ameahidi kwamba atakuja tena Tanzania kwa ajili ya kufanya uwekezaji. Kuhusu elimu yangu ya kilimo, elimu ya kitaaluma, mimi kama mtumishi wa umma pia naendelea kutumia elimu niliyoipata katika kutekeleza miradi ya maendeleo ya kilimo nikishirikiana na serikali ya Japani kupitia shirika lao la maendeleo ya kimataifa JICA. Kwa sasa tuna mradi mmoja unaitwa mradi wa kuboresha uwezo wa wadau wa zao la mpunga Tanzania, unaitwa Tanrice 3 Project. Katika mradi huo tunatoa mafunzo kwa wakulima nchi nzima wanaojishughulisha na kilimo cha mpunga ili kuongeza uzalishaji.
Jina langu naitwa Rita Lema na niko Wizara ya Fedha ambaye nafanya kazi Hazina Ndogo Songwe. Nimepata nafasi kuchaguliwa kwenda kufanya masters ya MBA kwenye chuo cha Ritsumeikan Asia Pacific University ambacho kipo Japan kwa mwaka huu, ambao ni scholarship iliyotolewa na JICA kupitia Wizara ya Fedha. Malengo yangu haswa kwenda kusoma kwa sababu na mimi ni mhasibu, so I'm specializing kwenye mambo ya digital currency. Research yangu ita based on that, kuangalia namna jinsi ambavyo Japan imefanikiwa kufanya digital marketing. Kwa hiyo tunaangalia jinsi ambavyo tunaweza tuka moderate, tuka Tukabadilisha au tuka adjust sera zetu za kifedha ili tuweze kufanikiwa na sisi kuingia katika ulimwengu wa digital currency wa Tanzania mmoja mmoja, na taifa liweze kupata capital au income kwa mtu mmoja mmoja na taifa in general liweze kufanikiwa kupata kipato kupitia digital market, kwa sababu mpaka sasa hivi mnatambua kwamba Tanzania bado haijapitisha, Bank of Tanzania hazitambui hizi digital currencies kama Bitcoin na etc. Kwa hiyo ndo lengo langu haswa kwenda kusomea Japan.
Tanzanian people get the opportunity to get a master degrees from the Japanese university. But at the same time, we are also emphasizing some kind of the networking between the Japan and Tanzania. When we talk about the development of Tanzania, of course, human resource development is very important. And I hope the participant of this training program would be the key person for the development of the Tanzania. And as a JICA is in the position who are collaborating in the development of the Tanzania. And then I'm also expecting the participant after returning from Japan would be the bridge between the Japan and the Tanzania and working together for the development of the Tanzania. And I think self-development is very important. The development of Tanzania should be achieved by the Tanzanian people. And the JICA and the Japan is in the position who support your development.
Yes, we are very happy to have a send-off ceremony and a meeting with the 16 Tanzanian young people who will have also a kind of scholarship to study in Japan for 2 or 3 years. And since 2014, Japanese government took initiative to welcome the African young leaders to Japan to study in Japan, and after that to have also internship in the Japanese companies. This time, including this program, which is called Abe Initiative, we can also welcome 16 Tanzanian young people who will become also the friends of Japan, and who can also make a great contribution to the further development of Tanzania. Then government of Japan, and under the Ministry of Education, Science, Technology, we are also providing a scholarship for Tanzania young people. And this year, the total 10 students will go to Japan in order to study our wide range of the academic fields, including medicine or international politics, as well as science and technologies. And in particular, under the program of JICA, they can also make full use of their expertise in their jobs. For example, we are inviting also the several young officials from the government of Tanzania and Zanzibar. And also, there are also some who worked in the agencies implementing many projects under the government of Tanzania. They can so learn a lot in Japan through the studying in the university, having a master degrees or a doctor degrees. And they will be also given the opportunity to participate in internship in the Japanese companies. I'm sure they will also Make great contribution to the development of Tanzania. But at the same time, they are those who will promote partnership, friendship between Japan and Tanzania.
Fadhili Mitimingi ni mkurugenzi msaidizi Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Nipo hapa kwa kumwakilisha Katibu Mkuu Utumishi ambaye ndio ana mamlaka ya kusimamia mafunzo kwa watumishi wa umma. Programu hizi zinazoratibiwa na JICA zina manufaa kwa nchi kwa sababu zinawezesha kwanza kupunguza gharama kwa serikali, na pili inawezesha kujengea uwezo watumishi wa umma katika kada na nyanja mbalimbali, ambapo mafunzo wanayoyapata sio tu kwamba yanawaendeleza wao, lakini pia wanarudi na ujuzi ambao unawezesha kuboresha au kuongeza ufanisi katika utendaji kazi serikalini. Na kikubwa zaidi, wao wakirudi na ujuzi wanawawezesha wengine, hivyo nchi inapata faida ya mashirikiano baina ya Tanzania na serikali ya Japan.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.